Halo, video yangu ya leo niko naenda kusemea juu ya réflexion kidogo yenye tuko nayo na niko nataka kwenda kusemea juu ya sacrifice mu maisha. Mu maisha kila kitu inalomba ni sacrifice. Kweli hasard iko, mais hasard kama iko ni une chance sur 100 000 wala sur 1 million. Mu maisha il faut kutumika hard, hapana kutegemea kila kitu hasard wala bure. Maisha yote inalomba sacrifice. Utaweza kuwa kweli akubarikiwa kwenda kwa masomo, lakini ile kidogo yenye uko nayo investir, investir juu ya kucréer connaissance. Kila connaissance yote inakuwaga créée, akukwagi connaissance yenye ikwagi inakuwa créée. Connaissance yote inakuwaga créée. Usiendi kucréer connaissance juu ya kuprofiter, na mbele ya kucréer connaissance jisacrifier kwanza. Ile connaissance peut-être ni mtu iko na mamwa iko na connaissance kukushinda ile network réseau yenye Bakebeko banasemaga wala wazungu wanasemaga network ndio network. Mu maisha hapana eti kwa sababu ukingali kijana unaikalia uko pesa zenye uko napata juu ya mafutilité tu. Hapana, investir muda wako, investir muda wako kwa kucréer connaissance. Utaweza kuwa mu ville fulani uko na numéro ya commandant wa polisi, ya mkubwa wa basoda, wala hata ya maire, wala hata ya député wako. Connaissance ni ya muhimu sana, na connaissance, kwa kucréer connaissance inalomba sacrifice, inalomba sacrifice. Ebo alitaweza kufikia huko, natumwa, unajitolea muda wako, nguvu zako juu ya nini? Ya kucréer ile connaissance. Mais erreur yenye bajeunes tu muko nakuwa nayo, ukiona mtu iko na mamoyens, unataka uende kuprofiter ile yenye iko na ule mtu, unashindwa kujisacrifier. Peut-être ule mtu ataweza kukuutiliser pour que akupatie confiance. Il faut kuwe honnête, kwa sababu kweli connaissance ni ya muhimu sana. Connaissance inakuwaga na mfungulia mtu maopportunité ya mingi, quel que soit wapi, quel que soit Afrika, quel que soit Bulaya, kuko vitu vyote inalomba connection, network. Quel que soit utaweza kuwa ulisoma, kama una connaissance ni problème. Kama ukuna connaissance ni problème. Même hata batu kwa kufika bakwe président, cela veut dire alicréer connaissance, iko na réseau, iko na network. Hata kumakazi huko, créer connaissance na mkubwa, wende kucréer connaissance musasi ya mzuri, sio eti kwenda kucréer connaissance kuprofiter kenye kuko na mkubwa tu. Ah ah, jisacrifier kwa mkubwa. Hata hii Bulaya hivi unaona leo watu bako Bulaya, kuna watu wenye bali créer ma connaissance, alicréer connaissance. Unakuwa kukuta mtu anasema yeye hawezi kujishusha, hawezi kucréer connaissance. Anasema par exemple, anakuja kusema kukibembe shina yunye shina yi oye ni juu ya Bulaya. Leo hivi kuna watu wako mkambi miaka 10 juu ya nini? Kushindwa kucréer connaissance, kushindwa kusaisir ma opportunité yenye inajiprésenter. Kwa sababu ukiona leo mtu anakuwa anavuna matunda, anakuwa anakula, peut-être anakuwa anakunywa maziwa mu verre, cela veut dire nyuma yake kuna sacrifice. Alijishusha, alicréer connaissance, peut-être aliinvestir moyens zake zote juu ya kucréer connaissance. Par exemple, unakuwa ukuta uko mu ville, hakuna siku yenye ulishaendaga peut-être ku restaurant imwa ya luxe wala imwa fasi ya loisir. Tunakuwaga na shangala huku mamilieu ya kazi, peut-être kukazi kutuza kwa événement fulani, bafanya kazi watatoka kwenda fasi fulani, lakini wewe unajisikia peut-être juu ya bugumu au peut-être kwenda kule kwa ile restaurant inakuaga cher, siwezi kwenda kudépenser yangu $80 wala $100 juu ya peut-être ya loisir ya masaa 4, masaa 5. Hapana, ndugu yangu mkongomani mwenzangu, mbembe wa kwetu huko huko Bulaya, unasikia kuko kazi, kuko événement fulani, bafanya kazi watatoka.